Somo la leo linaenda kwa kichwa kifuatacho: maisha baada ya maombi. Haleluya. Tumekuwa tukielekezwa sana na maandiko yameeleza sana maisha yetu kabla ya maombi. Haleluya. Maisha yetu kabla ya maombi. Tunaona maandiko yanasema ya kwamba kabla haujaingia kwenye maombi, samehe. Amen. Samehe. Hayo ni maelekezo ya maisha kabla ya maombi. Hauwezi ukaingia kwenye maombi wakati umembeba mtu. Ni lazima kwanza umsamehe. Ukishamsamehe ndio unaingia kwenye maombi. Tunaona maisha ya kabla ya maombi yanaeleza ya kwamba kabla haujaingia kwenye maombi, usimbebe mtu ndani yako, mwachilie. Toba, tubu. Kabla haujaingia kwenye maombi, tubu. Ni maisha kabla ya maombi. Tubu. Kwa tumeona Biblia ikituelekeza kwa habari ya maisha kabla ya maombi. Na tunajua kabisa maandiko yanasema iweni watakatifu kwa kuwa mimi Mungu ni mtakatifu. Tubu ili Mungu aweze kukusikia, ili Mungu aweze kukaa katikati yako. Kwa hiyo tunaona watu wengi kabla hawajaingia kwenye maombi wanatubu kwanza. Na muda mwingine toba imekuwa ni sehemu ya maombi, kitu cha mwanzo kabisa. Kabla mtu haujaingia kwenye maombi lazima utubu kwanza, kwa sababu ndio mazingira ambayo unatakiwa uyatengeneze ili uweze kwenda kuwa na maombi yenye majibu. Kwa sababu inajulikana kabisa ya kwamba pasipo kutubu maombi yako ni kama kelele mbele za Mungu, hauwezi ukasikiwa mbele za Mungu. Sasa kuna kitu Mungu akawa ananielekeza. Alafu nikamuuliza Mungu, je, hicho unachonielekeza nikaseme kwa kanisa? Mungu akasema nenda kalifundishe kanisa. Kuna kitu cha tofauti sana juzi Mungu akawa ananifundisha. Ananiambia yapo maisha baada ya maombi. Maisha baada ya maombi ambayo ni muhimu sana kwa muamini, kwa sababu ya muujiza kuja. Kwa nini haya maisha ya baada ya maombi ni muhimu? Kwa ajili ya muujiza aliyoomba kuja, namba moja, lakini namba mbili, kwa ajili ya kutengeneza maombi yajayo. Maisha baada ya maombi yanasababisha muujiza kutokea kwenye yale uliyoyaomba. Maisha baada ya maombi yanasababisha au yana mahusiano na muujiza kutokea kutokana na yale uliyoyaomba, kupokea vile vitu ulivyoviomba. Lakini la pili, maisha baada ya maombi yanatengeneza mazingira ya maombi yajayo. Ukisikia mtu ana maombi ya mara kwa mara, huyu mtu peleleza, atakuwa ameyatengeneza mazingira mazuri mara baada ya kumaliza maombi. Yale mazingira yanaleta urahisi wa maombi yajayo. Haleluya. Yanaleta urahisi wa maombi yajayo. Kwa hiyo ukiona mtu leo anaomba, baada ya dakika 20 anaomba, baada ya nusu saa anaomba, baada ya masaa mawili anaomba, chunguza maisha yake mara baada ya kumaliza maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ukiomba leo, Amua kutengeneza maisha yako ya maombi baada ya maombi. Amua kutengeneza maisha yako ya maombi mara baada ya maombi. Ndipo mahali utakapoweza kutengeneza maisha yako ya maombi mara baada ya maombi. Watu wengi wanapata shida sana. Wanakuwa na roho ya uzito wanapokuwa wanaingia kwenye maombi, anapata roho ya uzito sana. Akitaka kuomba ana struggle sana, ana struggle, anang'ang'ana sana. Muda mwingine mpaka dakika 5 zile anakuwa bado hajielewi. Muda mwingine hadi dakika 10 mtu hajielewi, baadaye ndo anaanza kupata muunganiko. Ni nini kinatokea? Ni maisha. Ulipomaliza kuomba mpaka utakapokuja kuomba tena, hapa katikati umeishi maisha gani? Unakuta mtu nimemaliza kuomba saizi, maombi yenye nguvu, nimesema amen. Baada ya kutoka pale ninaanza kuwa na maisha ya tofauti. Kiburi, ugomvi, chuki, hausamehe. Kitu kadogo tu kwako ni kitu likubwa. Huna maisha ya msamaha. Wewe muda wote ni ugomvi, umegombana huyu, umegombana yule, umegombana yule. Unatembea umenuniana na huyu, umenuniana na yule. Alafu muda wa maombi unasema naenda kuomba. Haiwezekani. Lazima kuwe kuna maisha mara baada ya maombi, ili kuleta maombi mengine yawe rahisi. Kwa nini leo Wakristo ikifika Jumapili tunaanza upya? Kwa nini kila siku tunaanza upya? Kwa nini hatuna mwendelezo? Leo ni Jumapili, maisha yako baada ya Jumapili ili yalete Jumapili nyingine, urahisi wa Jumapili ijayo yategemeana na maisha uliyoyaishi hapa katikati. La sivyo wewe kila Jumapili utakuwa ni mtu wa kuanza upya tu. Naanza upya, naanza upya, naanza upya, naanza upya. Kumbuka, ukianza upya haujaenda mbele. Ukianza upya maana yake umerudi nyuma. Hakuna anayeanza upya halafu tukasema ameenda mbele. Si kweli. Unapoanza upya haimaanishi kwamba mwenye mwendelezo sio bora kuliko uliyeanza upya. No, mwenye mwendelezo ana nguvu zaidi kuliko anayeanza upya. Anayeanza upya ameshtukia mapema kabla hajarudi nyuma zaidi. Lakini mwenye mwendelezo ni yule ambaye tayari anaendelea kusonga mbele. Mara baada ya kuomba unawaza nini? Unatafakari nini? Je, kuna mwendelezo wa maombi ndani yako? Mara baada ya maombi, je, kuna mwendelezo wa maombi? Kuna watu wana historia ya nyakati walizopitia za maombi mazuri mpaka akaona ndani yake kuna amani. Mbona hayo maombi hayapo? Ni kwa sababu haukuona kama ni kitu cha thamani cha kuendeleza nacho. Kuna mazingira ya kutengeneza ili kukutana na maombi mengine. Unataka kuomba saizi, omba saizi. Ukimaliza endelea, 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 endelea kwenye hali ya maombi, endelea kwenye hali ya maombi. Baadaye utakuta maombi ni marahisi zaidi. Kwa nini watu wengi wana struggle, wanang'ang'ana kwenye maombi? Ni kwa sababu hawana mwendelezo. Mwendelezo upi? Maisha. Mfumo wa maisha yako ukoje? Je, unasamehe? Je, ni mtu wa kuwekeza vitu? Chochote unachoona kimekushikilia leo kina plani. Unajua watu wengi hawaelewi. Shetani yuko strategic. Shetani ana plan. Anajua kesho wewe una maombi, anaanza kukuvuruga leo. Kesho wewe unaenda mlima wa maombi, anaanza kukuvuruga leo. Anajua ili huyu niweze kumvuruga leo, nimvuruge kesho kwenye maombi, naanza kumvuruga leo. Kitu kizuri, anajua wanadamu ni watu wa kusahau sana. Hauelewi kwamba sasa naelekea kwenye ibada, ukajua kwamba natakiwa niilinde ibada yangu tokea nyumbani. Anakutana na huyu anagombana naye, anakutana na huyu anagombana naye, anakutana na huyu anajibizana naye, anakutana na huyu ananuniana naye, anakutana na yule anamtukana, anakutana na yule anafanya hivi. Hajui ya kwamba shetani anavuruga mazingira yako ya ibada ijayo.
Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza kukuta Jumamosi ndio siku ya watu unagombana nao kweli. Jumapili asubuhi ndio siku ambayo unanuniana na watu kweli. Unaweza kusema mimi sijui kwa nini. Sikiliza, sio kujijui kwa nini. Shetani anajua kabisa ya kwamba mazingira yako ya kabla ya maombi ama kabla ya ibada ndio yanayofanya ibada yako iwe nzuri ama mbaya. Kwa akikuvuruga saizi, amevuruga kila kitu. Ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haya ninayokupa ni maarifa ya mtu ambaye yuko rohoni. Mtu ambaye anataka kupenya. Akikaa hivi anawaelewa. Lazima unawachambua watu, wewe unawachambua watu. Huyu hapa ameletwa na adui wakati huu, unamwacha apite. Huyu ameletwa na Mungu. Kuna watu Mungu atawatuma kwako wakutie moyo, wakutie nguvu. Sawa sawa. Unajua Mungu anatumia malaika. Kuna nyakati anavaa sura. Si umeona? Ulishaonaga? Okay, maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba Ibrahim alivyokuwa amekaa pale na Sara. Alafu anasema wakaja wageni. Sawa sawa, eh? Wale wageni wakaja wakawa wanauliza mambo kadha wa kadha. Halafu baadaye wakaanza kumwambia mnamo majira kama haya mwakani utakuwa na mtoto. Sawa sawa, eh? Wale walikuwa ni watu kama watu, lakini walikuwa ni malaika ambao walikuwa wanaenda wanaongea na Ibrahim. Ibrahim alipogundua ya kwamba hawa ni malaika, akasema naomba nikawachinjie ndama mzuri aliyenona. Akaleta akawachinjia akawapa. Alishagundua kwamba hawa sio binadamu wa kawaida, lakini wana sura ya binadamu kabisa, lakini ni malaika. Kafuatilie ile story ya kina Sodoma na Gomora, ile kina Lutu. Hivi wale jamaa waliokuwa wanang'ang'ania wale wageni, mmesoma ile story eh? Wale jamaa wanang'ang'ania wale, ina maana wale wageni wangekuwa malaika wanakuja na mbawa puku puku, wangeng'ang'ania wale. Walikuwa ni watu wa kawaida tu, lakini ni malaika. Wale jamaa walivyowaona, kwa sababu wao wenyewe pale mtaani dhambi ilikuwa imekithiri, wamechezeana mpaka wamechokana. Kwa wanasubiria mtu mpya atakayeingia, mara pap hawa hapa. Jamani, wangu wewe. Ama Lutu akasema hapana. Naomba kama vipi muache hawa, chukueni hata watoto wangu hawa. Akasema hapana, hao tushawazoea, tunawaonaona, tunataka hawa wageni. Walikuwa na sura za binadamu kama kawaida. Sasa angalia, malaika wanaovaa sura ya binadamu wapo mpaka leo. Mungu anaweza akakutumia watu ukadhani huyu ni debo nani glory, lakini kumbe sio glory. Kipindi hicho malaika amevaa umbo la glory, kaja kwako kutamka neno la baraka, kutamka kukuinua mahali. Alafu nakuta mbona leo glory nani amenishauri vizuri kweli. Yaani amenishauri vizuri leo mpaka nimeona kama nasisimka, kumbe sio yeye. Onana na yeye sasa live. Haleluya. Lakini katika kipindi hicho alikuwa tayari kuna namna. Kwa Mungu huwa anawatumia watu kuja kukutia moyo, na ndio maana akasema nitakuinulia watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu huwa anawainua kwa ajili ya kuja kukutia moyo. Kuna nyakati unajiona kama uko peke yako, unajiona kama umekata tamaa, unakuta mtu anakuja anaongea, amenyosha mstari, anauponya moyo wako kama rula. Ni nani wale? Ni malaika wa Mungu, wanavaa sura za watu, wanakuja ndani yako, wanakupa maneno yaliyonyoka mpaka unashangaa. Kipindi kile wanatumiwa tu na Mungu kukusaidia. Wanatumiwa na Mungu kukusaidia. Hivyo hivyo kwenye upande wa giza kuna watu pia wanavalishwa miili. Unamwona kabisa mtu huyu hapa kabisa, mbona kama shemasi, sikiliza anachoongea. Leo kuna mvua. Lakini tutaenda tu kesho. Mara kesho kuna unaisa, ila kweli kama shemasi kaniambia hivyo, acha tulale tu. Ni nani? Ni malaika wa giza. Mapepo yanamtumia mtu, yanamvaa mtu, anakuja kukukatisha tamaa.
Sasa wewe ukitaka kutengeneza maisha yako baada ya maombi ni kuangalia makini sana, ni nani anatumika na nani, nimruhusu aingie wapi, nisimruhusu aingie wapi, kwa ajili ya kutengeneza maisha yangu ya baadaye. Anakuja pao unasema huyu saizi anatumika, mwacha apite. Huyu anatumika na Mungu, mwache aingie kwenye maisha yangu. Huyu mwache aongee, huyu apuuza maneno yake, huyu anatumika tu hajielewi, huyu hapa, huyu anatumika na Mungu hajielewi, lakini anatumika. Chambua hao watu. Mazingira haya mazingira yanatumika na nguvu za giza. Mazingira haya mazingira ya Mungu. Hayo ndio maisha baada ya maombi, yatakutengenezea wepesi wa maombi yajayo. Hautaanza tena kung'ang'ana. Na sivyo maombi yako kila siku wewe ni toba, toba, toba. Toba, toba, toba. Sijasema toba sio nzuri, ni nzuri sana. Lakini basi unajikuta wewe ni kila wakati umemaliza maombi tayari unaharibu, umemaliza tayari umeharibu. Life after prayer. Maisha baada ya maombi ndio maisha yatakayokupelekea kwenye maombi mengine yenye nguvu. Usipoweza kulinda maisha baada ya maombi, utakuwa ni wa aibu kila siku. Kuna watu wanaomba leo, kuja kuomba tena mwezi ujao. Kwa sababu gani? Hajatengeneza maisha ya maombi. Hichi kitu ninachokifundisha ndicho ambacho kinalinda upako muda wote. Kinalinda upako muda wote. Sawa sawa. Ukiangalia mkono wako lazima muda wote uwe na nguvu za Mungu. Umeelewa? Uwe na nguvu za Mungu muda wote. Kulinda nguvu za Mungu sio kitu kidogo. Ni gharama. Ni lazima ujue kuchuja watu wengine wapite, story nyingine zipite. Unajua kuna story nzuri unatamani kuzisikiliza. Kuna watu wanapenda kusikiliza nini? Mpira. Na unakuta kabisa mtu anapiga, anapiga. Sio kile fanya nini, baada hapo akimaliza tu ule mpira wanakaa wanaanza kujadili. Watajadili timu za hapa, watajadili timu za nje, watamjadili mtu mmoja mmoja, wanasema huyu sio amenunuliwa na nani, huyu kauzwa na nani, sio kafanya nini, makorokoro mengi pale. Akitoka hapo anaona hichi kijiwe kama akiongei vizuri, anaenda kwa mchambuzi mwingine wa mpira. Unasikia nini? Bwana sikiliza, unajua leo. Akitoka hapo amemaliza ule mpira, anaenda kwa watu wa prediction, wale watu wanaenda kupredict mpira ujao, wanaenda kutabiri mpira ujao. Anaanza kusikiliza hapa, mpira ujao mimi nakwambia atapangwa mtu fulani na fulani na fulani. Baada ya hapo atafanya hivi na hivi na hivi. Alafu yule pale na lazima yule atampigia chenga mtu mpira wa tarehe 20, analewa na uongelea. Basi unakuta amekaa pale anafurahi. Yule atatupangia mtu fulani, yule atatupangia mtu fulani. Na zile story sasa siku ya mpira wanaenda kuangalia. Kama hakumpanga yule mtu, hapo hapo anakuja yule kocha tumfukuze. Tumfukuze hakupanga mtu fulani. Ningekuwa mimi kocha, amnifukuze, siondoki hapo. Mtapiga kelele siondoki. Kwa sababu gani? Watu wana pistoli. Ndio zinazompanga kocha story. Zile story huwa watu hawapendagi kuzipita. Yaani anapenda. Lakini kumbe kipindi zile story zinapigwa, mtu mwingine hataki kabisa kuachana na zile story. Maanake zinamchukulia muda wake. Mimi nilikuwa na, sio kwamba mpira siupendi bila sababu. Roho wa Bwana alishaniambiaga kwamba kuna vitu nivipunguze. Nivipunguze. Nilikuwa naanza kupenda mpira. Nilianzaga zamani. Nikaanza kupenda mpira. Nikaanza kufuatilia sio kina nani wale nishawasahau siku hizi. Ikafikia kipindi kama kukawa kuna kitu kwa Kiingereza kinaitwa addiction. Addiction ni kama uraibu ndio nini hiyo? Addiction. Bila kupata kile kitu usikii sawa. Ndio addiction yenyewe. Sasa nikajikuta hadi muda mwingine wa maombi mimi nipo nafuatilia mpira. Na nilianza tu kwenye kombe fulani la dunia, na nilikuwa nafuata tu mkumbo, nilikuwa na marafiki wanalifuatilia lile, na mimi nikajikuta nafuatilia hapo. Baadaye Mungu akasema na mimi, akasema sikiliza, kwa ajili ya maandalio ya huduma na maisha yako ya baadaye, kwa ajili ya kazi yangu, achana na hiyo kitu. Nikaachanaga na issue za mpira.
Nikaachana issue za mpira kabisa. Kabisa, nikaachana nazo. Lakini pia baadaye nikaja nikawa nilikuwa nafuatilia sana mambo yetu ya tamthilia na manini na makorokoro gani. Baadaye kuna siku nimeacha kwenda kwenye mkesha kwa sababu kulikuwa kuna tamthilia inaanza saa 6 mpaka saa 7 sio na ngapi. Kwa hiyo nikaacha kwenda kwenye mkesha siku hiyo. Mungu akasema na mimi, akasema na kufarakanisha na masuala ya tamthilia. Na kufarakanisha, na kufarakanisha. Kwa hiyo nikaacha toka siku zile kuangalia tamthilia. Kwa hiyo nina uwezo wa kwenda nikashiriki tamthilia na nisiiangalie mpaka inaisha. Siangalie. Na nimo siangalie. Nikiona tu message zinaingia, pongezi siku na nini nani nani, najua saizi ndio inaenda inaruka labda kwenye nani gani. Lakini mwenyewe nilikuwa siangalii. Si kwamba sipendi. Si kwamba sipendi. Lakini zile tamthilia zilikatishwa kwa sababu zilikuwa zinanichukulia muda mwingi sana. Ilikuwa inafikia kipindi zimeteka mpaka zimefikia kipindi zimechukua nafasi ya Mungu. Kwa hiyo zikageuka kwa vinyago. Vinyago. Hawa kina Msimba hawa kipindi cha nyuma wananiita, inabidi mimi niende nikazikague zile tamthilia ambazo tumezifanya ili tuweze tuziruhusu ziruke Afrika nzima. Kunibana mpaka yani ilikuwa inafikia kipindi ninaingia nakwambia leo hauondoki leo boss, mpaka ukague tamthilia zote. Kwa hiyo inabidi nilale hapo hapo naangalia, naambia ipite iende, hii muipeleke, muipeleke, muipeleke. Wanaambia wale watu wa South Africa wanatupigia kelele, inabidi tupeleke times nini na nini na nini. Mimi inabidi nizipitishe, lakini nilishafarakanishwa kabisa kwa sababu ya muda. Kwa hiyo nilikuwa naziangalia ziende, na ni sehemu naona kama ni ya kazi, lakini sio sehemu ya kufurahia. Kwa sababu gani? Vilikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa vinakula muda wangu. Na kwa sababu ni vitu vilikuwa vinakula muda wangu, vilikuwa vinaharibu progress ya maombi, vinaharibu mwendelezo wa maombi. Kunafikia kipindi unajikuta unataka kufanya kitu fulani, kitu fulani kinaingilia katikati. Je, vile vitu unapigana navyo vipi? Kuna vitu lazima ukubali kuviacha. Kuna vitu lazima ukubali uviache vipite. Kwa ajili gani? Ya kutengeneza maisha yako baada ya maombi. Umetoka kuomba sasa hivi, ila umetoka tu kuomba, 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 moja kwa moja unaangalia muda, mpira unakaribia kwanza, unasema amen, unaenda kuangalia mpira. Sikiliza, unaangalia mpira, uko katikati ya watu, wengine wanatukana, wengine wanafanya hivi, wengine wanafanya hivi. Unasikia nini baada ya maombi? Baada ya maombi unaangalia nini? Baada ya maombi unatafakari nini? Ni vitu muhimu sana ambavyo unatakiwa uvijue ili uweze kutengeneza maisha yako ya maombi ya baadaye. Na ndio maana wengi huwa wanatamani wawe na maombi mazito. Muulize haya maombi mazito anayotaka awe nayo, ametoka wapi? Ametoka kuangalia mpira. Umetoka kuangalia tamthilia, unataka ukimaliza tu uingie Baba katika jina. Huwezi kuwa na maombi mazito. Lazima utengeneze maisha ya ulivyomaliza kuomba mpaka ya kupeleke utakavyoomba tena. Alafu ukimaliza kuomba tena unatengeneza mazingira ya maombi, maisha ambayo yatakupeleka ufanye maombi marahisi muda mwingine ujao. Na ndio maana huwezi ukatenda dhambi wakati unatarajia baadaye utakuwa na maombi. Ni lazima ujue kabisa hii dhambi itaniathiri kwenye maombi yangu ya baadaye. Kwa hiyo lazima niepuke dhambi kwa ajili ya maombi yangu ya baadaye. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Umenielewa? Maisha. Somo linasemaje? Maisha. Maisha. Haya, aliyeelewa naomba anyoshe mkono. Sema ulichokielewa.
Mimi kitu kikubwa nilichokielewa ni kwamba kuna vitu inabidi tuvipunguze ama tuviache kabisa ili maisha baada ya maombi yaweze kuendelea maishani mwetu. Sababu vikizidi zaidi vinakuwa vina take program au vina take time ya Mungu. Muda ambao tutakiwa tuwe nao kwenye maombi ama kwenye kufanya kazi ya Mungu, vile vitu vinakuwa vinachukua nafasi. Kwa hiyo inabidi tuvipunguze ama kuviacha kabisa ili kuruhusu maisha baada ya maombi yaendelee.
Na ndio maana huwezi ukatenda dhambi kwa sababu unajua baada ya program ya maombi kuna program nyingine inayoendelea ya maombi zaidi. Kwa hiyo ni ngumu sana kutenda dhambi sababu vinakuwa ni maisha, ni mwendelezo. Mimi ndio nilichokielewa hicho.
Yeah. Mwingine? Yaani hapo anaweza nitolee mfano, una maombi ya siku 3 au 4. Nataka kuombea kitu fulani. Alafu katika yale maombi unajikuta unatenda dhambi ambayo ile dhambi toba yake inatakiwa ikuchukulie siku 3 nyingine. Unajikuta umetoka kwenye maombi ya siku 3 za kuombea kitu fulani, umegeuza zimekuwa siku 3 za toba. Na haupati amani mpaka uombe toba. Kwa hiyo unajikuta umeharibu maombi yako na mtiririko wako wa maombi. Kwa nini watu wengi hawana maombi? Kwa nini watu wengi sio wana maombi? Kwa sababu hawatengenezi maisha ya maombi kabla ya kukutana na maombi yajayo. Kwa unajikuta mtu anatembea kwenye maisha fulani, anamwachia uzito, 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 ndio moja kwa moja. Mwingine
Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza kwa somo la maisha baada ya maombi, ambapo mtumishi wa Mungu alianza kwa kueleza kwamba vitabu vitakatifu Biblia imeeleza maisha kabla ya maombi, kwa mfano toba na kutengeneza mazingira ya kukutana na Mungu, lakini haijaeleza sana kwa maisha baada ya maombi. Kwa hiyo akaendelea kutufundisha kwa habari ya maisha baada ya maombi. Akatupa sababu mbili kubwa za maisha baada ya maombi, kwamba unapokuwa maisha baada ya maombi yanakusaidia kupata muujiza, kutengeneza mazingira ya kuweza kukipata kile ambacho umekiomba katika maombi. Lakini pia amekazia zaidi pointi ya pili ambayo ni kutengeneza mazingira ya maombi yajao yenye nguvu. Kwa hiyo hapo ndo amekazia sana, akaendelea kwamba inatakiwa uwe na mwendelezo wa maisha ya maombi. Tumekuwa Wakristo wa kuanza upya bila mwendelezo, kwa kuwa hatutengenezi mazingira ya kutengeneza maombi yenye nguvu baada ya maombi ambayo tunakuwa tumeomba. Lakini pia amesisitiza kwamba lazima ule vile vitu ambavyo unakuwa unavifanya ambavyo vinakuchukulia muda mwingi, ambavyo kwa mfano mpira na vitu vingine, story, kwamba tuviepuke ili kutengeneza mazingira ambayo yatatusababishia kuwa na maombi mengine yajao yenye nguvu ya mara kwa mara. Pia amesema kwamba dhambi, huwezi ukatenda dhambi muda huu ukijua kwamba una maombi baadaye, na amesema kwamba tuepuke hayo ambayo ametufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Pigie makofi. Ameongea vizuri sana. Ni amesummarize sermon nzima ile mahubiri yote. Kwamba unapotengeneza mazingira, unapotengeneza maisha baada ya maombi, yanakurahisishia cha kwanza kupokea muujiza wa ulioyaomba. Namba 2, yanakutengenezea nafasi ya kuwa na maombi yenye nguvu baadaye. Haleluya. Nitolee mfano, wewe umeomba Mungu akupe nini? Nyumba. Ndani unasema nje nyumba, ndani unasema nini? Acha niseme tu nyumba. Nyumba. Ndani sasa una ombi lako lile. Lile ombi lile la wengi. Baba, mwaka huu usipite. Mwaka huu usipite. Usipite bila kujenga nyumba. Haleluya. Mwaka huu usipite bila kujenga. Sasa baada ya maombi haya una maisha gani baada ya maisha yako baada ya maombi yakoje? Ndio yanayosababisha hayo maombi uliyoomba Mungu nijenge nyumba yanakuja baada ya maombi. Na maisha gani? Kwani nyumba inajengwa kwa nini? Fedha, si ndivyo? Lazima uwe na maisha ya utoaji ili yalete muujiza wa nyumba.
Maisha baada ya maombi. Umeomba nyumba alafu hutaki kutoa. Umeomba nyumba halafu hutaki kutoa hata fungu la 10. Bahasha fungu la 10 yenyewe huna. Unatoa fungu la 10 siku ukijisikia. Alafu kila wakati Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba nyumba, nasema nyumba, naleta nyumba, naangusha ngome zilizofanya nyumba isije, naangusha kuta zilizozuia nyumba, wale roho ya ucheleweshaji ya nyumba naing'oa, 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 naing'oa. Jamani, tunahitaji 20,000 kwa ajili ya mafuta ya jenereta. Atatoa mtu fulani. Atatoa mtu fulani. Atatoa mtu fulani. Ukimaliza tena, Baba kama ulivyosema, tuombe bila kukoma. Ile nyumba Baba, ile nyumba. Baadaye utaanza kugombana na Mungu tu, mwambie Mungu sio mwaminifu. Kumbe umeshindwa kujua kuna maisha baada ya nini? Ya maombi. Lazima maisha yako baada ya maombi yavutie Mungu kutenda muujiza wa maombi uliyoyafanya. Baba, naomba mme, naomba mke, naomba mume, naomba mke. Na baada ya hapo lazima uwe na maisha baada ya maombi atakao kufanya upate mume au upate mke. Maisha baada ya maombi yana nguvu ya kuachilia muujiza wako wa yale uliyoyaomba. Umeomba nini? Baada ya maombi unaishi nini? Kumbuka, baada ya kuomba shetani ataleta watu kukuvuruga ili utoke kwenye ile line, ili yale uliyoyaomba yasitimie kwako. Kwa sababu ili Mungu atimize yote uliyoyaomba, ni lazima mara baada ya kuomba uwe una maisha yanayosababisha muujiza ukujilie. Unaishi vipi? Kwa sababu huwezi mng'ang'aniza Mungu akujibu wakati huo huo. Lakini Mungu unapoomba anaachilia majibu. Sasa yale majibu kukufikia wewe pia yanasapotiwa na maisha yako baada ya kuomba. Umeomba, unaishi vipi? Baada ya maombi umeomba kitu fulani, baada ya kumaliza maombi hakikisha hauna kisasi na mtu, hauna jealous na mtu, umesamehe watu wote, hauna ugomvi na watu, unatembea kwa maisha matakatifu. Ni maisha baada ya maombi yanasababisha muujiza kutokea. Ukiomba leo, hata kama umeomba maombi makubwa kiasi gani, mara baada ya maombi ukaanza kugombana na mtu, ukamtukana mtu, ukaingia kwenye ugomvi, kuna uwezekano ulichokiomba usikipate. Kwa sababu gani? Kuna maisha baada ya nini? Ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha baada ya nini? Sasa maisha baada ya maombi, namba moja, yanasababisha nini? Muujiza kufanya nini? Namba mbili, kutengeneza mazingira ya maombi. Kuna nani hapa anaelewa ya kwamba kuna nyakati unaingia afu unafurahia kwamba maombi yako yana nguvu? Huwa yanakuwaga rahisi. Lakini nikupe hiyo siri leo, una uwezo kuwa una maombi ya nguvu kila siku kama utagundua hichi ninachokifundisha leo, kwamba mara umemaliza kuomba, tengeneza maombi maisha yako ya kuvuta maombi yenye nguvu kwenye maombi yajayo. Angalia unachokifanya, sema hichi kitaniharibia kwenye maombi yangu yajayo. Angalia unachokiwaza, sema hichi ninachokiwaza kitaniharibia kwenye maombi yangu. Angalia unachokifikiri, ujue kitaniharibia kwenye maombi yangu yajayo. Sijakataza msiangalie mipira, sijakataza msiangalie matamthilia na vitu vingine, lakini maandiko yameelezea kwa habari ya kiasi. Jipe kiasi kwa ajili ya mazingira yajayo. Kuna wanaoingiaga Facebook hapa, si ndio? Wanaoingia Instagram, nyosha mikono hivi. Unaingia Instagram, si ndio? Unajua vile ni vitu ambavyo shetani anavitumia, lakini na Mungu naye huwa anavitumia, na ndio maana hata sisi tunarusha mahubiri kule. Lakini ile yenyewe tu, ile social networking ile social network ile, usipokuwa makini unaweza ukaingia mle ukakaa masaa 6. Hiki nakuja hiki, hiki nakuja hiki, hiki nakuja hiki, hiki nakuja hiki, unaenda hapa pap, anaenda hapa pap, anaenda hapa pap, anaenda hapa. Kama hauna kiasi, umezama na umepotea. Haleluya. Umezama na umefanya nini? Umepotea. Mimi nilikuwa naona mke wangu ana hizo, anaingiaga huko kwenye simu yake, sio amekorokochoa nini, sio ameweka vitu gani humo, amejitengea dakika 10. Ikifika ile dakika 10 inajifunga ile kitu, haifunguki tena mpaka kesho.
Haifunguki mpaka kesho. Hata kama unasikia utasikia kwa jirani, kwako haifunguki mpaka kesho. Kwa sababu gani? Hata wao waliotengeneza hivyo vidude wanajua kuwa kuna nyakati za kuwa na kiasi. Ndio maana wakatengeneza na vidude vya kukulimit. Uingie pale, ukifika ukichezea tanki imekata mpaka kesho kutwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna nyakati unatakiwa kusikia taarifa. Kuna nyakati unasikia kusoma magazeti, kuna nyakati unasikia kusikiza taarifa habari kwenye redio. Lakini lazima mtu ajue kuishi maisha yatakayotengeneza maombi ya baadaye. Umetoka tu kusikiliza taarifa ya habari, taarifa ya habari haikutii najisi. Kunajisika ni kwamba haufai kwenye kuongea na Mungu. Kwa watu wengine mara baada ya maombi anajinajisi. Lazima uwe selective, uwe selective, mchujaji, mchaguaji. Unachagua vitu ili vitengeneze maisha yako baadaye ya maombi. Kusikiza taarifa habari sio dhambi, si ndio? Umemaliza kusikiza taarifa habari, inakuja taarabu na bado unaendelea. Ile taarifa habari imekwisha. Sijui ndio wanavyosemaga, mara sijasikiza siku nyingi, sawa? Sijazisikiliza siku nyingi, sawa? Mara imeisha ndi. Ikiisha inaanza tin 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 tin. Na unaacha taarifa habari na unaunga tena tuko chumbani kwako. Sasa lazima huo unajua kwamba je, hiki kitu kinajenga maisha yangu ya maombi baadaye ama hakijengi? Lazima ujue ili upate nafasi ya kuwa na maombi yenye nguvu baadaye. Isifikie tena umestruggle kuwa na maombi saizi. Umekuja kupata muunganiko baada ya nusu saa, halafu unauchezea ule muunganiko kwa kupoteza muunganiko wa maombi ya baadaye. Lazima ujifunze kutengeneza maombi ya baadaye. Kuna watu wengine wanaweza kaja wakakuudhi, waambie nenda tu kwa ajili ya maombi yangu ya baadaye, pita tu. Kuna mwingine anakuja na kukwaza, anambia nimekusamehe bure, nenda tu kwa ajili ya maombi yangu ya baadaye, kwa sababu najua huyu ametumwa na adui, hajijui lakini anatumika ili kuharibu maombi yangu ya baadaye. Unamsamehe, unamwambia nenda, nenda, nenda bwana, pita pita, asante, nashukuru, nenda. Lengo sio kwamba huna haja naye, sio kwamba wewe ni mjinga huna cha kumwambia au cha kumjibu. Unaambia apite kwa ajili ya maisha yako ya maombi ya baadaye. Anaweza akaja mume wako akakuongelesha kitu fulani, unaweza ukasema sawa sawa, haina shida, nimekusamehe, nenda tu, nenda tu. Usiseme hivi ngoja nimuonyeshe sasa. Ha wewe apite hivi hivi, ngoja nimuonyeshe. Sikiliza, mume wako utamuonyesha atapita, lakini kumbe kilichokuwa kinalengwa ni maisha ya maombi yako ya baadaye. Unajikuta unang'ang'ana kwenye maombi ya baadaye, na unaweza usifike kwenye vilele vile vya ubora katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ulichezea, uliruhusu vitu vidisturb au viharibu ile maisha yako ya baadaye atakao kurahisishia maombi yawe mepesi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Mwambie jirani yako, unaielewa hii shule? Haya sio yale mahubiri ya kusema leo nakwambia, nasema ongezeko lako utaongezeka, piga kelele, mwambie leo ni mwisho, leo ni Kuna nyakati lazima tuelezane kwa habari ya kutengeneza maisha. Kwa sababu hizo ni msisimko, mnasisimuana pale, mnasisimuana, alafu mtu anaondoka anarudi nyumbani mweupe. Kwa sababu gani? Baada ya kusisimuliwa, simuliwa, simuliwa, mtu anapita pale anasema, unajua wewe, sikiliza, anakuataki tu, alafu unaona unasema, sikiliza wewe, usinionee kisa nimetoka kanisani, tayari ushaharibika. Unafika mbele unasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, hewa peke yako. Kumbe uliruhusu mtu adisturb. Hii kitu ninayokufundisha ni kitu cha ndani sana. Mwambie jirani yako hiki ni kitu cha chumbani, sio cha sebuleni ambacho kila mtu anaona. Unajua kuna vitu vile ambavyo ni vya rahisi tu, pambo umeliweka pale sebuleni, kila mtu akija analiona. Analiona tu. Kuna mahubiri ya fulani hivi ni ya sebuleni, kila mtu anaweza kahubiri, kila mtu anaweza kayaona, ni vya sebuleni. Lakini vipo vya chumbani ambavyo havionekanagi na kila mtu, na Mungu anakuonyesha na kutazamisha kule, ni vitu vizito vya chumbani. Hivi ninavyokupa ni vizito sana, ambavyo mtu atajiuliza, mbona ana upako muda wote? Kila akikugusa nguvu za Mungu, kila akikugusa nguvu za Mungu. Kwa nini? Kwa nini huyu jamaa anatembea na nguvu za Mungu wakati wote? Akikuangalia macho na nguvu, akikutazama macho na nguvu, uso wake nguvu, akikunyoshea moto, akitembea anatembea unaona tumboni kwako kama kuna vitu vinakanyagwa. Huyu jamaa na nini? Kumbe kuna vitu vya chumbani, namna ya kulinda upako.
Hivi usipovielewa hivi, upako mpaka utafute baba, baba ndio uje umhudumie mtu mmoja. Akija wa pili unaenda tena baba, kumbuka, afu unakuja unamhudumia mtu wa pili. Lakini ukivielewa vya chumbani, my friend, kitu kipo tu muda wote. Akija huyu pa anapokea, akija huyu pa anapokea, pa anapokea upako, kwa sababu kuna vitu vya chumbani. Hivi navyokupa ni vitu vya ndani vya chumbani ambavyo wewe unatakiwa uvielewe. Create your life, tengeneza maisha yako ambayo haya maisha yatakufanya unatembea hivi. Shetani tu akikuangalia, huyu jamaa mbona anatembea na nguvu za Mungu wakati wote? Akikufuatisha nyuma mle unamotembea, akikanyaga yeye anaungua. Inabidi anatembea hivi. Ukienda hivi naye anatembea hivi. Baada ya saa mwacha aende tu, anarudi zake. Kwa sababu gani? Amekuogopa. Kwa sababu kuna vitu uliambiwa vya ndani sana. Kuna siri za ndani sana. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa tunafanyaga hapa shuhuda, sawa? Tukifanya hapa shuhuda tunasikiaga watu waliokuwa wanajihusisha na mambo ya kichawi wanaadhibiwa kwa sababu walitoa siri za ndani sana. Umeshasikiaga hapa? Anasema baada ya kutoa zile siri niliadhibiwa usiku sikulala. Kwa nini walimwadhibu? Kwa sababu alitoa siri za ndani sana. Siri za ndani zina mahusiano gani na yeye kutoa? Kwa nini wanapata shida? Kwa sababu ametoa siri za ndani. Kwa sababu zile siri za ndani ndio zinazotengeneza nguvu ya huyu mchawi. Huyu mchawi nguvu yake iko kwenye zile siri za ndani ambazo hata wao wachawi sio watu wote wanaelewaga. Usidhanie ukishakuwa mchawi leo wote wanapaa. Basi tungekuwa tunaona huko wote wamejaa angani. Sawa sawa. Sio wachawi wote wanapaa. Kuna level ambazo zinakufanya ufanye nini? Upae. Na tulikuwa tunasikia hapa watu wanashuhudia ya kwamba sio kuna vyombo vingine sio vinafanya hivi, sio vyombo vyote wanaingia kila mtu. Kuna wachawi wengine hawajui hata kupaa, lakini ni wachawi, lakini ni wachawi kwa majina. Wakilogaloga tu analeta vichomi vichomi, mwisho wake ni kichomi tu. Hivi vichawi vinajifunza funza hivyo, anapea wewe kazi yako ni vichomi chomi tu. Utachoma kichomi, huyu mtu akisema kwa jina Yesu toka, kinatoka. Mtu mwenye hata haja kwenda kwa mchungaji, ambia tu toka kichomi hicho, kiliwekwa na mchawi anajifunza. Yeye mwenyewe wakati anaweka alikosea kosea, mara shangaa ametamka vibaya, kimemrudia yeye mwenyewe. Oyo kimechoma, kimeenda hivi, ni wanajifunza. Yeye mwenyewe haelewi elewi. Sawa sawa. Lakini wapo wale wachawi ambao wanaelewa kinachoendelea lakini hawapai. Wapo wale sasa makonkodi yenyewe yanapaa. Na hapo yale mengine ambayo yanaenda hadi kuzimu. Sio wachawi wote wanaendaga huko kuzimu. Sio unaanza tu uchawi kashaenda kuzimu. Wana stage zao, baadaye zile stage zikienda ndio ana uwezo wa kwenda huko kuzimu. Wengine hawa dogo dogo tu anajitahidi tu, hawaelewi. Muda mwingine anakuloga hata hajui kama ameshakuloga. Yaani amekuloga huko afu anakuja kukuangalia. Ameamka, kaamka. Kumbe nilikosea. Anarudi tena. Wanajifunza funza tu, hajielewi elewi mpaka aende akaangalia ashuhudie. Sasa hawa ni wachawi, yani vichawi chawi tu, kwa sababu havijui siri za uchawi. Wapo wachawi wenyewe ambao akiloga ageuke nyuma anajua tayari kwisha. Kuna mtu mmoja alikuwa anasimulia, anatoa ushuhuda pale Sinza, akasema akikuangalia hivi tu kwisha habari yako. Ni viwango, anakuangalia kwisha. Anazo siri ambazo yeye anazo mwingine hana. Kuna wachawi wengine tena na wenyewe wanalogwa. Yaani mchawi afu umelala vibaya na yeye mchawi unalogwa. Yaani kipindi umeachilia vichomi kwa yule, kuna mwingine ameachilia kwako tena na wewe unaugulia vichomi. Sasa hivi vitu katika ulimwengu wa roho, operation za giza kule, unaona hivi? Hata huku katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa nuru, hivi wapo watu ambao na wenyewe wako rohoni, lakini muda mwingine hata hajielewi. Sawa sawa? Anamwombea hivi mtu, hapa anamwangalia kwa jina la Yesu, afa anaangalia macho. Mbona baki ameniangalia? Kwa jina la Yesu, mbona baki ameniangalia? Anapata moyo mtu akisema kwa jina la Yesu, afu mtu anafanya hapa hapa. Yaani yeye mpaka aone dalili kwa anayemwombea ndio anajua kwamba kuna kitu labda yeye kweli. Kwa jina la Yesu anaangalia. Mbona anamwangalia? Na ndio maana mapepo mengi si mnaonaga. Yanakuwa hamna kitu wewe. Hamna. Wewe umekazana naita moto Morovi. Kwa sababu gani?
Yanaelewa wewe uko kwenye level ipi, kwamba wewe imani yako ipo mpaka uone. Anasema tunaungua, ndio anasema ehe, kumbe kuna moto. Kwa hata wewe mwenyewe hujijui kama una moto. Wewe ni sawa sana yule mchawi ambaye anamloga mtu afaenda kumwangalia ameamka. Umeelewa? Kwa ndivyo ilivyo hata huku kwenye ulimwengu wa nuru, hivyo hivyo hivyo. Mtu anamwombea mtu mpaka aone ishara ndio anaamini. Kwa hiyo inamaanisha huyu mtu huyu bado hajawa rohoni, haamini kama kuna kitu, anabahatisha bahatisha tu. Ndio maana unakuta watu wengi sasa mapepo akielewa hivi, anaambia basi, wewe mjinga wewe, ungeombea tumboni ndio tumejificha, naye anaondoka tumboni kati ya lazima tumehamia kichwani. Yaani wewe yanakuchezea kwa sababu yanajua wewe huoni, unakisia kisia, unasubiria maelekezo. Hapa anasema, yani hapa mkinishika mguu tu nimemaliza, naondoka. Wewe mchungaji anaondoka anashikilia miguu. Hawezi fanya mpaka ishara azione kutoka kwa anayemuombea. Sasa hivi vitu lazima wewe unavielewa. Nikufundisha kitu nikikwambia cha ndani sana kinakupeleka kwenye level za ajabu sana, ambazo hizo level ni kama yule mchawi ambaye akikuangalia hivi chali na wewe unakuwa una nguvu za Mungu, ukimwangalia hivi mapepo yametoweka. Kwa sababu gani? Ni levels ambazo hizo hatuhubiri kimhemhem. Kila lazima nasema ninasema hivyo unawapa watu shule, wanaelewa life after prayer, wanaelewa maisha baada ya maombi ni kwa namna gani yana nguvu ya kukufanya ukawa na maombi yenye nguvu ya baadaye. Ni namna gani anakusababisha muujiza ulioomba utimie. Ni namna gani anakufanya unakuwa strong, powerful, una miraculously powers zinakuwa ndani yako, upako unatembea na wewe muda wote. Man, I'm telling you, nakwambia kitu ambacho ni cha ndani sana. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Ndio kutana na mchungaji ambaye anakuambia upako wake anategemea na maombi wachochee. Hapa na maombi nyinyi, kumbukeni kesho ni Jumaa ibada. Pigeni jamani, angusheni wa kuagiza jamani. Mchungaji mwenyewe yuko hoi, anatetemeka, anasubiria na maombi wafanye nini? Waombe nyinyi, sikilizeni, mmeshamfunika mchungaji kwa damu ya Yesu na watoto wake. Mmefunika, funika, funika, funika. Si mbona sioni katika ulimwengu wa roho mnaomba? Hey. Hapa akifika anaanza sasa, anaangalia yeye mwenyewe anajishtukia. Imbeni, imbeni tena, imbeni tena. Tusifu jamani, tusifu jamani, kemeni nguvu za giza jamani. Kwa amen. Sikiliza, ukiwa deep unatembea deep, ni vilindi kwa vilindi, anointing kwa anointing, upako kwa upako. Unaangalia hivi unasema yeah. Kwa sababu gani? That power, ile nguvu, udhihirisho, power. Nikikushika hivi ninajua kinachotokea. Yaani naona kimenichomoka. Yesu akasema naona mtu amenigusa hapa. Ninaona kuna mtu amenigusa. Wakina Petro za brother, tunapishana na watu wengi, akasema acha utoto. Ninajua huo mguso ni wa namna gani. I know kuna kitu kimenichomoka. Ninaelewa. Kwa hata mimi nikikuwekea hivi kuna kitu kinachomoka, ninaelewa. Ni level. Ni level. Unaweka hivi na unaona kuna kitu kimekuchomoka, sio unaweka unaanza kuangalia. Vipi? Vipi anaangaliaje? Anaangaliaje? Unaanza kuangalia vipi? Sikiliza, unaweka unakuta kaka. Kuna kitu kimefanya nini? Anajuta leo kukaa hapa. Leo somo lina mifano dhahiri. Haleluya. Kwa sio vitu vyote uvipokee kwa sababu vinahubiriwa kwa sauti kubwa. Vipokee vitu kwa sababu vina maarifa ya kukupeleka sehemu. Kuna maarifa yanayoweza kukupeleka sehemu. Hichi kitu tunachokufundisha wewe ni maarifa ya juu sana. Ya juu sana. Ambayo yanakufanya unakuwa mshindi muda wote, kwa sababu unajua mara baada ya kuomba. Maandiko yameeleza maisha baada ya maombi. Yameeleza kwa sehemu. Yameeleza kwa sehemu. Na ndio maana maandiko yanasema hivi: pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo maji, huiangalia nyumba yake mahali alipotoka. Nini maana yake? Maisha baada ya kufunguliwa yule mtu yana uwezo wa kusababisha nguvu za giza kurudi tena ama nguvu za giza kutokurudi tena. Kwa hiyo mtu aliyefunguliwa, number 1, ni lazima alinde maisha yake baada ya kufunguliwa. Ndio kazi kubwa. Life after deliverance. Maisha baada ya kufunguliwa. Ndio mapepo yanajua huyu mtu tunamrudia ama hatumrudii. Kwa sababu yakiwashiwa moto hayaendi mbali. Yamewashiwa hapa yanakimbia, yanakuja. Maandiko yanasema pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo maji, huangalia ni wapi alipotoka. Alafu yanaangalia huyu mtu yanafanyaje? Yakiwa mbali usidhanie huwa yanatulia, yanakurushia mtu akuchokoze. Alafu yale anasema kwa nini sasa? Kwa nini sasa? Yanasema endelea, endelea, endelea. Alafu ghafla unashangaa kuna mtu amekuja amekushauri, anasema samehe, samehe. Ukisamehe, huko anasema amesamehe. Da. Kasamehe, kasamehe. Acha tumrushie nani? Tumrushie ka boyfriend ama ka girlfriend kaende. Ako kamerushwa. Alafu fika pale anasema mimi ninavyoona, yani kipindi unachuma chuma ile majani kana kuangalia yale mapepo na kuangalia. Sema ndio, sema ndio, sema ndio, sema ndio, sema ndio, sema ndio. Alafu baadaye unakumbuka mchungaji alisema tusijirahisishe. Unasema nenda kwa mchungaji kwanza. Aya, mapepo anasema Usidhani vile vitu huwa vinatokea tu kwa bahati mbaya. Huwa vinatokea alafu unaangaliwa. Unaangaliwa. Alafu pale unapoangaliwa usidhani unaangaliwa na mapepo tu, unaangaliwa na pande mbili zote. Kuna Mungu anakuangalia huku ili apate kujivunia na ushindi wako. Alafu kuna mapepo yanakuangalia huku ili apate kukurudia. Kwa hiyo unachoangaliwa pale usidhani unaangaliwa na upande mmoja, unaangaliwa na pande zote mbili. Na muda mwingine unaweza ukajichanganya kweli. Ile kipindi anataka kurudi, mmoja mjanja anaingia anasema Mungu naomba unirehemu sawa sawa na fadhili zako. Yanapiga stop. Anaomba toba. Yanaanza kurudi tena. Kwa nini ameomba toba? Kwa nini ameomba toba? Kwa nini ameomba toba? Yangetaka utende dhambi, usiombe toba. Kwa ukiomba toba yanarudi, anasema tumsubirie tena. Wacha tu mpelekee hiki, tumpelekee na hiki, tumpelekee na kile. Tuone je vyote vitatu tutaweza kuvipangua. Halafu anajikuta mtu mmoja ameshafundishwa mahali hapa amenolewa. Cha kwanza anapiga kinapanguliwa, cha pili kinapanguliwa, cha tatu kinavyopanguliwa. Huku mapepo anafanya mbinguni malaika wanasema kama ule mpira. Naona wale wanaoshangilia mpira wale. Unashangaa tayari. Ndivyo ilivyo. Hiyo ndio picha nakupa mbinguni. Unaposhinda dhambi, mbingu huwa zinashangilia kama vile unavyoonaga eruption, ile mlipuko ule wa mpira wale. Mbingu ndio vinavyoshangilia. Ukitaka kujua hilo, kasome vizuri. Utakutana maandiko yanasema hivi. Nadhani kwenye Luka 15 pale 16. Na maandiko yanasema hivi. Malaika mbinguni wanashangilia mwenye dhambi mmoja anapotubu. Kwa hiyo unaweza kuwa unapata picha hiki kitu tunachoongea kwamba katika ulimwengu wa roho kuna watu, kuna kipindi huwa wanashangilia malaika. Malaika wanasema ona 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 ona, ameshinda. Na kuna wengine wanasema ona ona ona, kashaingia guest. Sasa nitakuja kufundisha siku moja kwa nini hicho kitu kina nguvu. Kuna kitu kinaitwa, naishia kwa kusema hivi, kuna kitu kinaitwa Mungu alichotuachia kwetu. Kuna kitu kinaitwa free will. Free will. Free will ndio kinachosababisha mtu, au kwa Kiswahili wanasema nguvu ya uchaguzi. Nakumbuka nilishafundishaga zamani nguvu ya uchaguzi. Watu wanasema sasa Mungu kwa nini alijua Adam? Kama Mungu alijua kwamba Adam atatenda dhambi, kwa hiyo inamaanisha Mungu alijua Adam atatenda dhambi, atakubali. Sikiliza, si kwamba Mungu anakuwaga anajua vyote vinatokea nini mbele, kwa sababu kuna kitu amekiweka kiko kwetu, hakiko kwa Mungu. Hicho kitu kinaitwa free will. Free will ni nguvu ya uchaguzi, kwamba ukubali ama ukatae, utii ama uasi, kipo kwetu.
Na ndio maana pale wakina Adam na Hawa kulikuwa kuna kitu kinaitwa free will, nguvu ya uchaguzi. Wangekuwa na uwezo wa kumwambia shetani no, hatuli tunda hilo. Na mpaka sasa tungekuwa wote tuko Eden hapa. Tuko Manzese, wengine tuko Buguruni kwa ajili ya Adamu. Wote hapa tungekuwa tuko Eden. Tumejazana pale. Hamna njaa, hamna nini, unavuta tunda unakula, ukila tunda unamgawia mwenzio, mnakula, mnachukua hivi. Kulikuwa kuna mboga kule zipo, wengine mnakaanga mboga kule, wengine anakaanga kuku, tayari watu wengine washaanza kuona njaa hapa. Wengine anakaanga kuku, wengine nini, watu wanakula, hakuna dhambi, hakuna nini, si nini. Kwa sababu gani? Ndivyo maisha ya Eden yalivyokuwa. Lakini kwa sababu ya kitu kinaitwa free will. Free will ndio jamaa wakakaa wakasema tukubali, tukatae, tukubali, tukatae, tukubali, tukatae, tukubali, wacha tukachukue. Tayari tumeletwa kwenye maisha haya kwa ajili ya nguvu ya uchaguzi wa mtu. Hata hivi leo kuna watu wengine watembelea familia zinakuwa zina uchawi. Babu yao ndio aliamua. Wote unakuta mnapitia shida za uchawi. Babu yenu ndio aliamua. Mmoja tu. Sasa haya mambo ni ya ndani sana. Amua kuanzia leo kuwa na maisha baada ya maombi. Amen. Mungu akubariki sana.